Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu katika imani, suala la ushoga wenyewe wanaita LGBTQ. Sijui ina maana gani, lakini LG wanasema nini? Lesbian, G wanasema ni gay, ile B wanasema ni biosex, ile T wanasema ni transgender, alafu Q wanasema ni Qs. Wana maana gani? I don't know. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba dunia sasa imefikia watu wenye akili zao timamu, wenye uwezo wao mkubwa, wenye teknolojia kubwa. Imefika sehemu teknolojia haikutosha, bali sasa warudi nyuma kidogo kuhalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha. Ndoa baina ya jinsia moja, yaani mwanaume aolewe na mwanaume, mwanamke aolewe na mwanamke. Na hili sasa ndio agenda ya kidunia. Kelele hii inapigwa na wanaume na inapigwa pia na wanawake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alishalizungumzia karne nyingi zilizopita. Ikiwa watu wameibua agenda hii leo, karne ya 21, miaka ya sasa hivi, isma'u wa'u, sikilizeni na muyazingatie maneno ya Allah yaliyokuwepo kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Muhammad anasimuliwa na Allah kwamba walikuwepo watu zama hizo, na nabii wao alikuwa anaitwa Lut. Lut ni katika manabii wangu, walitumwa kuelekeza watu. Nabii Lut alifanya kampeni ya kuwakataza watu ushoga. Walipokataa walipata adhabu kubwa. Ndugu zangu katika imani, tunukuu baadhi ya aya, na huu ndio Uislamu. Na watu wanapoambiwa Uislamu haujaacha kitu, ni kweli haujaacha kitu. Wanaotangaza ndoa ya jinsia moja leo wakumbuke wao sio wa mwanzo. Walifanya hivyo waliotangulia kabla yao, walieneza kampeni hizi, na kampeni zozote zina positive way na negative way. Chochote utakachokianzisha katika hii dunia utapata wafuasi tu. Hata kama utaanzisha chama cha watu kunywa mkojo, kuna watu wataingia kwenye chama hicho na utakuwa kunywa nao mkojo. Atatuna alfahisha, mnafanya machafu ninyi watu wa kaumu Lut, mnafanya machafu. Machafu ambayo ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, machafu ambayo hawajawahi kufanya kabla yenu yoyote yule. Mambo haya mnataka kuyafanya. Innakum latatuna rijala shahawata min duni nisa, ninyi mnawaendea wanaume na kuwaoa kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali ninyi mmepitiliza kwenye israfu. Israfu sio kutumia pesa vibaya. Israfu hata sasa haya yanayotangazwa, haki ya binadamu na haki za binadamu. Mwanaume anaweza akamtongoza mwanaume mwenzake na akapeleka posa na wakapanga mahari na wakahudhuria watu wa kuwafungisha ndoa, na media mbalimbali zikawepo, zikapigwa picha, watu wakacelebrate na ulimwengu ukashuhudia. Hakuna anayekataza, hakuna anayezuia, hakuna anayesema, tutasema sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, sauti yetu inafika mpaka mbingu ya saba. Kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala unusuru ummati Muhammad na waepushe na balaa hili. Hili balaa linakuja na mambo mengi. Kuna makundi matatu katika hili balaa. Kuna watu ambao wanaliona, wanatazama, wanafurahia. Kuna watu ambao almusafihun, wanalipigia makelele kabisa na debe na makofi. Kuna watu ambao alfailuna Watendaji wenyewe, yaani wako wanaocheza uwanjani na wako wengine wanatazama wanashangilia, na wako wengine wanalipia huku kupitia ving'amuzi vyao. Wote hao ikiwakuta balaa, tamu itaenea. Sisi tunaotanabishana na tunaoambiana leo, Allah subhanahu wa ta'ala asituingize katika jarima hiyo. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unasemaje kuhusiana na liwat na hukumu yake ni nini? Uislamu ambaye ndio dini inasimamiwa na Allah na Mtume ndo akawa ndo mjumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na hili zama zake katika hadithi, mkimuona, fa idha raaitumuhu, mkimuona mtu anafanya qaum Lut, faqtulu al-fa'ila wal maf'ul bih, muweni mtendaji na mtendewa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhima ya jambo hili na ukubwa wake. Kama kuna uchafuzi wa mazingira, watu wanachafua, suala la zinaa na liwati ndio uchafu uliopitiliza kuliko uchafu wote, na adhabu yake Allah hakuivumilia kwamba asubiri watu wakaadhibiwe akhera, bali wameadhibiwa hapa hapa duniani, na athari na alama zipo, na sisi tukienda kusafiri tutazikuta. Hapa ndipo walipoangamizwa watu wa qaumu Lut. Wanachuoni mufassirina wanasema wale watu wa qaumu Lut walikuwa watu 400,000 pamoja na mke wa Lut mwenyewe alikuwa kwenye hesabu hiyo, na viumbe vingine, ndege, miti, wanyama, wote walikuwepo. Wakati amri sasa mwenyewe alladhi rafa'a as-samaa bighairi amad, yule aliyeumba mbingu hii alipokasirika juu ya jambo hili, alituma malaika akawaambia, nendeni mkaibebe ile ardhi ya pale Kanaan, muishike sawa sawa. Na kwa sababu la yaasuna Allah, wale malaika hawamuasi Allah, wayafaluna ma yumarun, wanafanya walichoamrishwa kukifanya. Malaika walishuka kwa kasi kuja kuinua ardhi ile. Ardhi, wanawachuoni wanasema iliinuliwa ile ardhi ambao walikuwepo kaumu Lut, wakati Lut na waliomwamini Lut walipoambiwa hameni haraka, waacheni hawa, na aliwaambia mke wake Lut, akaambia huyu sio mke wako, achana naye. Maelekezo yanatoka kwa Rabbani. Katika hili hakutaka Allah anong'one na yeyote. Wewe mtume hama na watu wako ni fulani fulani fulani. Lut akasema sasa na mke wangu huyo achana naye, ni katika mpiga debe kuhani huyo. Mke wa Lut aliangamizwa, habaki salama. Mke wa Lut aliangamizwa, ni mke mtume huyo. Tusishangae wake zetu, tusishangae waume ambao wanawake zao. Ni jambo la kawaida. Namna gani tuishi nao? Tuishi katika da'wa ambayo kila mmoja Allah akimlainisha moyo wake atakuja kuwa mtu mwema. Lakini mke wa Lut hakusalimika. Wanawachuoni wanasema iliinuliwa ile ardhi ya watu mashoga, tunazungumzia mashoga. Iliinuliwa ile ardhi na malaika pamoja na mbwa wake na punda wake, wakapaa wakafika mpaka anana samaa, karibu kabisa na mbingu, mpaka wale wakazi wa mbinguni ambao ni malaika Rahman. Riwaya inasema wakawa wanasikia sauti za kuku wanawika jirani kabisa, wanasikia kelele za punda jirani kabisa, mbwa wanabweka, wanasikia sauti za watu wanapiga kelele jirani kabisa, ardhi imening'inizwa. Alafu baada ya hapo malaika wakaamrishwa hiyo ardhi ifunike upside down, alafu ikashuka hiyo ardhi mpaka chini, ikawa Asfal, chini kabisa, tusipate hata uyoga wenye kuota. Hiyo ilikuwa ni adhabu ya mashoga. Hakuna maovu yoyote katika hii dunia ilishawahi kuadhibiwa kwa adhabu kali namna hiyo. Wamekandamizwa, haikutosha, fa arsalna alaihim hijara, tukapeleka kila jiwe na mtu mmoja limfuate kule chini alipo. Hiyo ni adhabu ya mashoga aliyoeleza Allah kwenye Qur'ani. Tusichekelee jambo hili, ni jambo hatari. Tusisapoti jambo hili, ni jambo hatari. Na watu wote wakubali, wewe ukakataa, wewe una ubora kwa Allah kuliko yeyote. Wafasirina walisema katika kijiji kile cha watu walioangamizwa waliosapoti ushoga, kuna watu walikimbia pembeni ya mji. Riwaya